Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho kimemtendekea Oga Obinna, na hii ni baada ya baby mama wa kwake anayefahamika kama Mama Adalola kushare post fulani pale kwenye ukurasa wake wa TikTok, na ni post ambayo imeongelelewa sana na Wakenya kwa sababu Wakenya wanajua vyema kabisa Oga Obinna he's a great father kwa hawa watoto wa kwake, lakini baada ya huyu baby mama wa kwake kutoka USA na kuja humu nchini, tumekuwa tukiona kwamba this holiday season alikuwa akispend a great time na hawa watoto wake, that is Lola na Ada. Wamekuwa akienda shopping, amekuwa akiwapeleka shule na kuwachukua pale, amekuwa akiwazawadi gifts expensive expensive, na kukawa na maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, na mbona of late hawa watoto wana spend two time na mama yao lakini hawamuoni na Oga Obinna? Na hivi sasa majibu yametokea pale kwa maswali yao, kwa sababu Mama Adalola ameenda mbele na kusema kwamba eti finally amepokea full custody ya watoto wa kwake after kuwa denied for many years. Na hii inaonyesha kwamba eti sasa hawa watoto watakuwa wakikaa na yeye most of the time, si kama hapo awali watoto walikuwa wakikaa na Oga Obinna most of the time, yeye akiwa pale akipiga kazi pale USA. Na hii story ya custody ilianza kitu 2 years ago ambapo huyu mwanadada alijaribu kupata custody lakini kuipata pale na kalalama pale kwenye mitandao ya kijamii, na mkikumbuka vyema kabisa that 2 years ago ni the time alipata interview na President Ali ambapo alienda na kumwanika Oga Obinna ambapo haikuwa sawa na ikaweza kuleta enmity kati ya Oga Obinna na Presenter Ali. Na kwa sasa ni pigo kuu kwake Oga Obinna kwa sababu wengi mnajua vyema kabisa Oga Obinna is a great dad kwa watoto, wamekuwa wakibond vyema kabisa, na hii ni pigo kwake kwa sababu huyu mwanadada Mama Adalola amepokea full custody. Na wadau, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact kwenye hii story ya Mama Adalola kusema kwamba amepokea full custody ya watoto. Trisha Love alisema, "Oga Obinna official, you are a good and present father to all your kids and you have done a very good job." Na kuna huyo anaitwa Financial Disaster alisema, weka like kama unaona Obinna ndo best parent. Lin Joy, truth be told, their dad is the best and responsible. He deserves his flowers. Charlotte Chepkemoi akasema, "Congratulations Oga Obinna, you are the best dad." Brianna Lwaka akasema, "Only someone who's had a child with narcissist who looks good in the public eye would understand. Congratulations Mama Adalola." Moran Empire, and just like that, no one appreciate the dad who raised his daughters alone. To Obinna, congratulations, you are a hero to those girls. Chol Nya Taita alisema, "Obinna might not have been the best husband you wanted, but he was a good father and dad to your kids. Thank him as well." Jemima Kaines akasema, "I appreciate Oga Obinna is more than a man, separating those kids ni uchungu sana." Lolen Wanja akasema, "Truth be told, Obinna is a good dad." Kisanye naye akamalizia na kusema, na bora tusikie huu upkeep mara media huu Lola anataka baba yake, we are busy na hatutaki makelele. Obinna has been doing it perfectly. Guys, what's your comments about his story ya Mama Adalola kupata full custody ya watoto wa kwake?